وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأخيار.
Shukran jazilan wa barakallahu fik. Huyo ni wakinyasi huyo. Tumuombe mwalimu wa maqamat kwa dakika chache, yeye atajua aseme nini. Kisha ni qiyam. Baada ya qiyam jambo litakuwa sasa linanukia nukia. Karibu Wachande.
Harusi jambo la kheri, harusi jambo la kheri, mwenyewe ameagiza, mwenyewe ameagiza, usifanye ukaidi, Mtume ameagiza, usifanye ukaidi, Mtume ameagiza, Mtume ameagiza, Mtume ameagiza, Mtume ameagiza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilikuwa nakwenda na motion iliyoachwa kwenye makamu bayati, na bayati yenyewe ni bayatul Kurdi, na kwa muktadha alhali bwana harusi ameshafika, kwa hiyo nitafupisha sana japo kwa dakika tatu, alafu ili hilo tukusanya hapa tuendelee nalo. Walillahi alhamdu, hapa tunashuhudia namna sauti zilivyokuwa zinaingia katika mioyo ya binadamu, na hasa pale unapokuwa Muislamu na ukawa unasikiliza Qur'ani, lakini pia ukawa unasikiliza anashidi mbalimbali, huwa unakuwa na furaha sana. Kari wetu alipoanza kusoma ameanza na makamu bayati, na mara nyingi huwa tunasema makamu bayati ni istilahi za ulama ul maqamat, kuanza na hii bayati mtu anaposoma. Kila kitu kina istilahi, kwenye fiqh kuna istilahi, kwenye mambo ya tauhidi kuna istilahi, kila kitu, na makamati pia na istilahi. Istilahi yake ni kwamba ianze na bayati. Mathalan, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim.
Iko hivyo, ni sauti tamu sana, na inapoanza huwa inamfikirisha mtu na kumwandaa mtu kisaikolojia kuweza kukisikiliza kile ambacho kimeandaliwa pale. Makamu bayati hiyo. Na kuna bayati asli na ghairu asli. Ghairu asli ndio hii bayati al-Kurdi ambayo imeanza nayo, na hii huwa inasomwa pia katika sehemu za furaha kama hapa. Hapa ni furaha. Abu Ayman ana furaha ya kutosha kwa sababu unaozesha shekhe. Kuna mtu ambaye huwa analia jambo kama hili, unapokewa mzigo shekhe, lazima ufurahi. Hatari salawati na uzuri, bwana harusi kashafika. Bwana, hii ni makamu bayati. Amekaa wapi bayati? Unajua? Aba, jifunze bwana, ujifunze kwa Sheikh Abu Ayman hapo. Wakati mwingine umwimbie mkeo shekhe, utaona hata kasida niloimba, harusi jambo la kheri, mwenyewe ameagiza. Hii makamu bayati hii inaleta utulivu. Na halafu hizi makamu ukizitumia vizuri kwenye maisha ya ndoa, wallahi hamwezi kugombana. Kwa nini? Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Sasa ile mawaddatan wa rahma na kuimba pia kumu kuimbiana sasa ndio mawaddatan wa rahma inapatikana vizuri zaidi vile vile. Iko hivyo. Kama Mwenyezi Mungu akujalia sauti nzuri, basi unaimba kumwimbia mkeo. Kwa hiyo makamu bayat imesomwa hapa, ambao bayat kule Iraki, kwa mlokwenda Iraki kuna eneo kule inaitwa bayat. Wallahi alhamdu, watu wale wakisoma wakiimba mahadhi yao yale ni ya kibayati, kwa ndio maana ikaitwa bayati. Niende haraka haraka. Baada ya makamu bayati amekwenda kwenye makamu rast, na ile bayati ameenda kwenye eneo la kuanzia eneo la qarar na kwenye eneo la jawabu. Alipotoka hapo akaenda kwenye makamu rast, ambayo ni neno la Kifursi lenye maana alistiqama wal fakhama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoamrisha jambo huwa anatumia kukemea, anatumia msisitizo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hata utaona katika hii aya hii, ingawa amri hii inawezekana ikawa ni ya sunna ama inawezekana fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha. Alafu kari ameanza na aya hii, wamekuchukia sana kule, huwa haipendi mara nyingi, huwa hawaipendi baadhi ya watu. Siku nyingine anza na nyingine, afu ndio njoo ila hii iwe mwisho. Lakini in khiftum sasa ni hatari. Makamu rasti akaenda nayo pale, wallahi alhamdu, ilikuwa ni nzuri, na rasti yenyewe ilikuwa na makati yake yalikuwa yanahesabika, unahesabu kwa namba safi kabisa. Na kwa nini ameleta rasti? Kusisitiza maeneo kama hayo, kusisitiza maeneo kama hayo. Rasti inatumiwa pia katika maeneo yenye ugumu na tabu zile nginja nginja na kadhalika. Mmoja katika makari mashuhuri Mustafa Ismail huwa akisoma rasti anasoma kwenye sehemu yenye matatizo makubwa na nginja nginja. Chukua mfano,
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب.
rasti.
Hii ya kufahamisha. Salawat.
اللهم صل على
Ifike mahala. Ahsan, ahsan. Usione haya kuja kutunza, uje tu pata thawabu. Ifike mahala wasomaji wa Qur'ani wawe wanasoma kulingana na tafsiri ya Qur'ani. Huwezi ukatuletea makamu za huzuni sehemu za furaha, na huwezi kuleta makamu za furaha maeneo ya huzuni. Ndio utaona kama akina Sheikh Koblawi, naleta mfano Sheikh, akina Sheikh Koblawi mara nyingi akisoma kiraa chake ni qiraatu tarkizia. Wa ulama wa maqamat wanajua tarkizia ni anakuwa anarakiz kwenye makamu moja, akitoka kwenye ile makamu kwenda kwenye makamu nyingine ni kwa dharura. Aya ile pengine ina matatizo makubwa inaeleza. Kwa hiyo anatoka baadaye anarudi kwenye ile makamu aliyokuwa nayo. Anafanya hivyo Sheikh Abdul Basit Abdul Samad, anafanya hivyo Mustafa Ghalwash. Tayib, kwa hiyo Mustafa Ismail kwa kufahamu kwamba wastabaka albaba wa qaddat qamisahu ni matatizo yalikuwa. Angalia rasmi ilivyo, sio ya kitoto alafu isikilize.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب.
Hiyo ndo kazi ya rasi. Nginja nginja. Alipotoka rasi akaenda makamu Nahawandi. Wallahi Nahawandi pia ni makamu yamtazu bil atifa wal hanan wal riqa. Nahawandi, huruma, kuwa na moyo laini. Hata mke siku ya kinuna shekhe, umesikia eh? Ukitumia makamu Nahawandi unamlainisha ule moyo wake, unakuwa laini na mwisho wa siku mnaelewana. Lakini kila mmoja akivimba na yeye kwamba mtajulikana mbele ya safari, hamwezi kuishi. Lazima hivi vitu vitumike.
ولما بلغ أشده واستوى، ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما.
Nahawandi hiyo. Nyoyo zilofungamana kwa mahaba ya usana, wallahi watakutana peponi, takutana peponi na Mtume Al-Amin ampendaye yakini, peponi ataingia. Unaionaje kwenye moyo hiyo? Inatia upole tu pole. Ndio kazi ya hizi namba. Waislamu baada ya Nahawandi akarudi kwenye rasi tena, wakati anasoma ile aya wajala bainakum mawaddatan wa rahma, alirudi kwenye rasi
إن في
kwa sababu pale kuna taukidi eh? Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, akaileta ile rasi. Msomaji, hongera sana kwa hilo, huwa nakwenda na tafsiri. Mimi huwa napenda sana nikimwona mtu asoma afu asoma zile makamati akizihusisha na tafsiri, wallahi nastarehe sana kwenye moyo wangu, nastarehe sana. Baada ya Nahawandi akarudi kwenye rasti kidogo, alafu akatoka akamaliza, akaja kwenye makamu al-agam. Makamu al-agam Ambayo kwamba ni makamu almuluki wal udhamai. Hiyo tamu sana ikisomwa, lakini pia ikisomwa unajisi kuvimba, yaani kama unaongezeka nguvu vile, sinaeleweka. Ndio utaona hata magwaride ya kijeshi ni makamu lagam zinatumika, wanavimba. Mtu kabeba kilo 100 alafu anaona kama hajabeba, sinaeleweka. Makamu lagam wanatumia sana wafalme wanatumia watawala katika nyimbo zao na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo utaona kwamba hizi makamu ni katika, yani zikitumika ni sehemu ya maisha. Mnapotokeza kwa mfano, mna agenda yenu yale siku za matukio. Kwa hiyo zile makamu nasikia hata dua za madhehebu haya mara nyingi ni makamu al-Kurdi, zile dua kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la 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 Kurdi, la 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 Kurdi, unambembeleza Mwenyezi Mungu. Hata Mungu pia mbembeleze, watakumwomba Mungu na rasti bwana wamlazimishe? Hapana. Baada ya ajami, tusipoishe mifano kwa sababu ya wakati, akatoka na Bayatul Kurdi, ndo kama ile watu mfano hapa. Wallahi amesoma vizuri, na kwa ufupi hizi ndio tafsiri, na muda kwa sababu umekuwa ni mdogo, basi nikomelee hapa, tutosheke na haya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.